Huyu nimemwambia akilifunga Jumapili aje achukue milioni 1.
Kuja kuchukua wapi?
Atakuja aje ofisini kwangu
Ninakuja kuchukua wapi? Ofisini kwako wapi?
Sinza.
Sinza wapi? Mimi ninafanya ushabiki, lengo mimi ninachokuambia tu hawa jamaa. Tuna mambo yetu, ya tuna soga zetu, you know what I'm saying? Just wait for a minute. Why are you kimbiza the mic? Just wait, you know? Ngoja niwape tu, ingawa waga hawapendi. Mimi ni kama wataumia basi tunasemaga mtoto mdogo yake mine piyoyo.
Anachokiweza tarabu tu. Tarabu tu.
Mtoto mdogo yake mine piyoyo.
Hizi tarabu ndo anachokiweza, mpira hajui.
Mpira juu.
Mpira hajui, anaweza tarabu.
Cheza nayocheza makolo Yanga tushaimaliza, hawezi kucheza na sisi.
Aise, ninafungua bendi.
Wanahamu lakini wanagundu wanalilia bakola wataku.
Nitamwalika.
Mwandishi nawe Simba ni mtuliza mic hapa. Mbona sikuelewi?
Anaweza tarabu peke yake.
Tulia dozi shuke eh?
Yaani huyu anaweza tarabu peke yake, anaweza tarabu.
Mimi ni Young Africans.
Mpira hawezi.
Yanga yetu pila pasi Barcelona wanaijua. Kwetu hapati nafasi hata pointi kuichukua. Twazidi tangaza logo Yanga yetu mbele, watu subiri Jumapili tupige kelele.
Mzangu, Yanga wanatamba sana, wanadai kwamba wao pale mbele wana Aziz Ki pamoja na Mayele. Wewe umejipanga vipi, unawaambiaje?
Kwanza Yanga ni bendi ya muziki ya Kikongo. Ndio maana unaona katika kikosi cha Yanga zaidi ya 90% ya wachezaji wanatoka Kongo. Na mfano umeona kwa mwenzangu hapa. Na mimi nataka kuanzisha bendi, itakuwa Sinza Star Bendi.
Inauma, umia. Umia sasa, mbona umii?
Naanzisha mwezi wa 12. Kwa hiyo nitamwalika, nitamwajiri awe mpiga bendi wangu.
Umia tuone, umia.
Sasa so far unapozungumzia Yanga kwamba kuna Mayele, kuna Aziz Ki, hawajadeliver kile ambacho walitarajia watu wengi. Usajili waliofanya Yanga Sports Club walikuwa na matarajio mawili. Kwanza wang'ae kwenye medani za kimataifa. Kiufundi wameferi, hawajafikia lengo. Yule Aziz Ki waliomnunua kwa pesa nyingi na mitandao mingi kumbrand kila kona na kumpigia promo usiku na mchana, ameshindwa kudeliver so far katika mashindano ya ubingwa wa Afrika na hatimaye wametupwa kwenda shirikisho. Kwa hilo wameferi Yanga, lakini pia projection na malengo waliopewa kama na Sinabi alipewa malengo aifikishe Yanga kimakundi, at least makundi CAF Champions League na atetee ubingwa wa ndani, ubingwa wa bara, ligi kuu bara ambao ni NBC Premier League, lakini pia atetee FA. Tayari ameshaferi kitu kimoja, ameferi kufanya vizuri katika medani za kimataifa, ameferi kufika timu yake kuifikisha katika CAF Champions League. Kama umeona huyo Aziz Ki ambao alimuimba usiku na mchana, Azizi Mafunguo, ameshindwa hata kufungua mlango mmoja ambao pia hata mlango wa bata ameshindwa kufungua.
Wewe hawezi kuwasumbua.
Hawezi kutusumbua sisi na tunamnyoa vizuri pale. Aziz Ki huwezi kufananisha na wachezaji wa Simba. Aziz Ki ni sawa na nani mchukuli, ni sawa na Dilunga tu ambaye kwa sasa hivi yuko majeruhi. Hata Dilunga ni bora kwa Aziz Ki. Unaona vizuri? Huwezi kumcompare Aziz Ki na Chama, ni sawa kucompare mvua na unacompare ni ardhi na mbingu. Yaani
Mechi mbili zilizopita Yanga amekugaragaza mara mbili kutoka kwenye FA na kwenye ngao ya jamii.
amenigaragaza, hajaligaragaza, ameshinda kwa fluku. Alafu tunajua Yanga wanatumia fluku sana na matokeo nje ya uwanja, na makando kando mengi sana. Yaani hao ukizungumzia Yanga ni mabingwa makando kando. Na ndio maana kama ukiangalia mechi ya mwisho ambayo tumecheza pale kwa Rupasa kwa Mkapo pale, mechi ya ufunguzi wa mashindano haya ambayo ilikuwa ni ngao ya jamii, sisi Simba tulikuwa na consistency nzuri sana. Ingawa tulikuwa na new coach, tulikuwa na benchi ya ufunzi ambao wanalipia. Lakini kilichofuata hata ukiangalia yale makando kando, mimi nakwambia baada ya kupita kwa mlango ambao ni stahiki, walipitia chooni.
Sawa. Mara ya mwisho nimesikia jamaa wangu umemwahidi milioni 1. Ni milioni 1 au milioni ngapi?
Huyu nimemwambia akilifunga Jumapili aje achukue milioni 1.
Anakuja kuchukua wapi?
Bro.
Mwelekeze, tupe maelekezo kabisa, tupe maelekezo.
Hapa na kama 300,000 hapa ziko hapa.
Mimi
300,000 mfukoni.
Mfukoni.
unakuja kuchukua wapi?
Atakuja aje ofisini kwangu
Ninakuja kuchukua wapi? Ofisini kwako wapi?
Sinza.
Sinza wapi?
Sinza madukani.
Mbona tunaomba uweke maelekezo sahihi.
Ukija Sinza madukani ndio kuna ofisi yangu pale.
Yaani nitakutafuta kama vipi
Au ikiwezekana muandikishane kabisa.
Nakwambiaje?
tuandikishane.
Huyu akilifunga Jumapili, hela anaweza kaipata aje kuchukua hapa East Africa
Shilingi ngapi?
Kuja.
1 million. Nitakuja kumkabidhi mimi mwenyewe milioni 1 kama atanifunga huyo.
Milioni 1.
Mbinu zake zote lakini hawezi kunifunga mimi.
Haijalishi ni goli ngapi au goli ngapi.
Mbinu zake zijua, hata address mpira.
Draw.
Ila akinifunga mimi nampa milioni 1.
Bwana, mimi niseme
Milioni 1 huyo aje kuchukua.
nasemaje?
Nitaileta hapa East Africa TV. TV kubwa kabisa duniani na Afrika Mashariki na Kati.
Kwanza hapa mimi na
Nitaileta hapa hii milioni 1. Huyu ana uwezo wa kunifunga, ameishiwa mbinu kimchezo,
Doctor sikia.
Quality players. Unajua mimi na wachezaji ambao ni quality player, unaweza kaamua mechi yoyote, unaweza kaamua mechi ya nyumbani na ugenini, na umeweza kuona wachezaji wangu ambao ni quality player wamenipeleka mimi makundi. Yeye wachezaji wake ambao ni quality player wamempeleka wapi? Huyu Azizi Mafunguo, Azizi Kufuri, Azizi Kisoda amempeleka wapi? Mimi na Moses Phiri nina Chama Mwamba Lusaka, Master Pass, the Burning Master, mzee wa Locomotive Fent amenipeleka makundi. Yeye kampeleka wapi?
Hapo tumalizie na hiyo. Kwenye mechi hiyo unatabiri utampiga ngapi mtani?
Huyu nampiga goli 3 kwa sababu na hasira naye na 3-0 na kipindi kirefu sijamgusa.
Tatu ngapi?
Nataka nimpige.
Ndugu yangu.
Mimi nikwambie, mimi huyu amekwepa sana, anakula zile.
Goli ngapi? Goli ngapi unampiga?
So huwa ananipigia makelele kelele, naziona Jumapili nakwenda kumpiga goli 5.
5.
Umetaka ndivyo, hujataka ndivyo.
Mwanangu umesikia hizo 5?
Yaani umetaka ndivyo, hujataka ndivyo.
Hana uwezo huo. Huyu ana ndoto za mchana.
Na sio kwamba atake, analazimishwa.
Unajua saizi ni mchana eh?
Mimi nishakwambia. Kwa hiyo mimi nakwambiaje, tukutane Jumapili.
Saizi ni mchana saa 7:30. Kwa hiyo anaota ndoto ya mchana huyu.
Jumatatu mimi nakuja kuchukua hela yangu hapa.
Uje kuchukua 1 million.
Hapa hapa.
Milioni 1.
Tunakuja kukabidhiana hapo ndani.
I say hiyo milioni 1 hari huyu.
Tumemaliza. Sawa.
Mimi najiamini. Na huyu namnyoa mapema.
Poa poa wazee. Poa poa, shukrani wazee.
Alafu namuona huruma, namnyoa kule ligi, alafu anakwenda kunyolewa na klabu Afrikani.
Hapo namsajili kwenye bendi
Unaona, yeye kuruka
Kuna msajili kwenye bendi yangu ya
na milioni 1.
yake kurukaruka tu.
na milioni 1.
Yanga akicheza na nani naye huko. Yanga akicheza na Afrika yuko. Yanga akicheza na Zalani huko.
Wewe si mtoto, liana dogi kwangu. Huyu mtoto tumemlea wenyewe.
Mtoto ni Simba na sio mtoto.
Mtoto kwa mzazi hawezi. Huyu mtoto mdogo umemlea mwenyewe.
Iko hivi, unasikia? Wahenga waliwaza wakanena ikakubalika na kama hawezi kufutika. Iko hivi. Ibada ya kuumbwa, uumbwaji. Iliumbwa Yanga baadaye ndio na huyu naye akatolewa ubavuni kwangu. Kwa maana nyingine Simba ni kiburudisho cha Yanga.
Wanasema hivi sisi kule kwetu Kigoma, mimi ni Muha kwetu Kigoma kule, kwetu Kibondo, wanasema Otogen ni capital yetu Failogen. Maana yake nini? Maana yake ngoma haipasuki kwenye mvua.
Usilete Kiingereza cha mchongo hiki.
Poa poa.